Tumetiana pilau mchanga, japokuwa wenzetu wameokota nyama nyingi.
Wamefanyaje?
Wameokota nyama nyingi kwenye pilau, lakini sio vibaya, tuko vizuri.
Wamekula nyama zote, sio? Okay. Kwa jinsi ulivyoiona Simba inakupa picha gani kuelekea msimu ujao?
Wako vizuri, tuwaombee Mungu, lazima tumtangulize Mungu kwenye kila kitu tunachokifanya. Ila Simba, wachezaji wetu jitahidini, try to make it more, more, more up. Inshallah kila kitu kitakaa sawa, tuko nyuma yenu, mlipo tupo.
Nataka unitajie wachezaji wawili ambao leo umeona pale uwanjani wamekuimpress kwamba hawa ni hatari leo kwenye mchezo wa leo.
Manula, I love you. Umejitahidi sana kuokoa timu. Kagera, he's the best. I love him. I hope atanisikia. And I think those two wameniimpress.
Hao ndio waliofanya vizuri pekee yao. Wapya vipi?
No, wapo, wamefanya vizuri.
Wachezaji wapya wa kigeni ambao wamecheza leo.
Wamejitahidi sana sana, wametuonyesha kwamba hodari, yani tumesajili vitu vizuri vipya. Yanga wakae tayari, tarehe 25 tutakutana.
Okay, poa.
Siangalii magoli. Leo hii ni mechi ya kujipima. Kumbuka hawa Mazembe ni mabingwa wa Afrika mara 5. Kwa hiyo yani elewa kwamba Simba anacheza na timu gani? Timu ambayo ni rahisi kutumia makosa.
Lakini kiuhalisia mmekosa pa kutamba. Yanga kapoteza nanyi mmepoteza.
Kutamba nini bwana? Sasa Yanga amepoteza. Nani alipoteza? Yeye katolewa. Sisi ndio kwanza tunaanza tena.
Beni, umeona pengo la Miquissone na Chama?
Kwa kweli kwa hapa mpaka sasa hivi so far sijaliona, kwa sababu Miquissone namuona yupo sehemu, Chama namuona yupo sehemu. Kwa hiyo ni kiasi cha muda tu kujua wapi sehemu Chama yupo, wapi sehemu Miquissone yupo.
Kwa hiyo Simba unahitaji kuiona unataraji kuiona Simba ya moto msimu unaokuja kwa usajili umefanya.
Simba hii ya moto sana. We ngoja wachezaji wazoeane, alafu mwalimu apate pair zile na apate first 11 ambayo ni ya uhakika. Utaona. Kwa hiyo wenzetu watachagua kikosi gani wacheze nacho. Kile kilichoanza au kilichoingia watachagua, maki vyote moto.
Lakini umeona performance ya wachezaji wapya, unawazungumzia vipi wachezaji wapya kama kwa ulivyowaona?
Kwa mimi so far wako sawa. Wako vizuri, wametuonesha kile kidogo ambacho wanacho, lakini naamini wanacho kikubwa kwa sababu nimeangalia movement zao, touch zao, footwork zao, nimeamini kabisa kwamba kuna kitu. Ukimwangalia Banda kila mtu kaona, ukimwangalia Sako, ingawa unajua kabisa huyu ni mchezaji ambaye ile mipira yake hajapewa ile mipira ambayo amezoea. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwapa muda watazoea. Umeona committed, jinsi anavyojicommit nani Kanut. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza kwa misingi kwamba nimepoteza mpira nirudi kwenye nafasi yangu, hivi ni hapa bato, hapa fiziki, hapa akili, hapa ni sifu, nimpe mwili, anajua. Anajua. Mimi sijawahi wewe, nikome bwana wewe.
Kwani mbona umekataa kwa ukali kiasi hicho? Kuna tatizo kwani kwa Yanga?
Hapana, sio tatizo, lakini mimi sijawahi kuwa Yanga. Mimi tangu mimi nazaliwa, tangu mdogo mimi ni Simba mpaka leo hii Simba.
Na unafurahia kwa mwana Simba?
Vibaya sana. Nakula raha. Zoa la burudani, samba, sambusa nini. Siwezi kusema nikamchagua mmoja. Siwezi. Kwa sababu bado wanahitaji nafasi. Ukisema nichague bora, naweza nikasema kwangu mimi nimeona kuna kitu kwa Banda. Amecheza kwa dakika chache, lakini ni mchezaji hatari sana. Light akipewa muda na akapewa ile mipira yake ambayo ameizoea, nimeona footwork yake ni hatari sana. Muda utaongea.
Mchezo unaofuatia ni tarehe 25. Yanga amepoteza michezo mitatu. Simba amepoteza mchezo wa kwanza. Tarehe 25 unapata picha gani?
Utopolo watachagua kikosi gani wacheze nacho, kama kilichoanza au hichi hapa. Kwa watachagua wenyewe.
Lakini mmepoteza.
Kupoteza kwa nani? Hivi jua wamepoteza kwa nani? Leo hii mimi napiga na ngumi afu nimepoteza na Mayweather, utasema nimepoteza? Afu pengine kwa point utasema nimepoteza. Hawa ni Mazembe brother. Wanatumia kosa lako dogo tu. Ile unajua tik-taka kwa watu ambao sisi kidogo tushacheza mpira ingawa tukufika kwenye level hizi. Tik-taka siku zote Mtu yoyote huwezi kujua mpira unatua wapi. Ndio maana Wawa wakati teki taka inapigwa akaanga kama anajitenga kuangalia wapi mpira unatua, matokeo yake mpira ukapita hapa kiulaini tu. Kwa hiyo kutazama huwezi kuuwahi, mpira umeingia taratibu. Kwa hiyo ni kawaida.